Is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika Dot Amutabi. DJ Flash.
Asikwambie mtu kitu. Size 8 amekuja kinoma noma mazee na Gospel Anthem album mazee. Na hii hapa ni moja kati ya ngoma ambazo unazipata katika album husika ambayo unaizungumzia. Ikiwa ni katika raundi ya tatu tunaianza shughuli hapa pamoja na Queen Kadota.
Sally Amutabe.
Right, tuko na DJ Flash upande wa pili na wageni wetu The Murayas ukizungumzia Size 8 pamoja na DJ Mo msanii pia yuko hapa ndani.
Wanatisha tisha hao wapenzi. Wanatisha tisha hao wapenzi.
Wazee. Watisha mbaya. Hii album by the way, nimependa sana kwa sababu katika hii album kuna malezi fulani ambayo umefanya na imenitouch kwa sababu mimi napenda sana kulea vipaji. The fact that kuna watu ambao umewashirikisha ambao wana impact pia katika life na pia umewatoa kutoka sehemu moja hadi nyingine, especially kuhusisha kwenye album. Msanii kama Peter Blessings ambao umemshirikisha kwenye huu wimbo. Why did you think of Peter Blessing on this one?
Nilikuwa tu kwa mtandao nikaona nyimbo yake, nikafeel, ushaifeel mtu na ujui ni kwa nini. Mi I think ni Mungu saa ingine weka mtu kwa roho ya. Nikamwangalia nikaambia Mungu tafadhali saidia huyu kijana, muinue tu, mkumbuke in another way.
Yeah.
Like mkumbuke Mungu, muinue, ako na talent, ameona mambo mingi, Mungu mkumbuke.
Naam.
Alafu at that time nikakumbuka nafanya album.
Aha.
Nikasema si nimshirikishe kwa nyimbo moja tu.
Aha.
Na nikaambia Mungu tupate wimbo mzuri, poa yenye yani itamtoa yani.
Yeah.
Yani na nikampigia simu hakuamini. Nilitafuta namba yake, si alinitafuta, mimi nilimtafuta.
Wow.
Nikatafuta namba yake, nikampigia simu, nikampigia, kwanza alishtuka. Hata yeye mwenyewe atakwambia alishtuka. Size ule mmoja.
Eh?
Nikamwambia, nakwambia, nikamuuliza uko wapi, uko busy? Nataka tupatane studio.
Aha.
Akaniambia leo leo, nikamwambia leo leo afternoon.
Aha.
Akasema tunaimba wimbo yangu ama tunaimba wimbo yako ama tunafanya collab. Nikamwambia nataka tufanye collab. Akashtuka mtoto wenyewe. Tukakutana studio, hakuamini. Yaani hakuamini kabisa.
Wow. Aha.
Alafu tulipofanya wimbo akata aliperform kwa album launch, bado hakuwa anaamini. Hata venye tu aliperform album launch alikuja juu akaniambia, na album launch watu walipenda hii song, si ndio babe?
Sana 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 sana.
Watu kwa album launch watu walipenda hii song sana. So he was very grateful. Akaniambia yani ni vizuri. Nikamwambia mimi sitaki chochote kutoka kwako, sitaki kukusign,
Kwa hivyo ni collaboration tu.
sitaki pesa kutoka kwako. Wewe fanya collabo, song ikihit wakikuita fanya
Amen.
Hapana.
show, kula pesa yako. Sina haja na wewe, si ati nataka anything from you.
Aha. Aha.
Ombi langu tu ni milango zako zifunguke.
Okay.
Amen.
Hata hiyo ikamshtua zaidi. Nikamwambia hii album nimepurpose ku grow watu. Kuna hata msichana anaitwa Amy Magale. Hiyo no,
Aha.
Amen.
hakuna mtu anamjua sana. She's a gospel artist.
Yes.
Anaimbanga pambio kanisani.
Aha.
Pia yeye niliintroduce na Francis. Akaniambia kuna huu nikamwambia hata sikuwa hata nimesikia song yake. Nikamwambia wacha tu akuje, can she sing?
Aha.
Anapenda Mungu, muite. So nimefanya iko hii album iko na 3 upcoming artists ama growing artists. Iko na Peter Blessing, Amy Magale, alafu sasa at least ule anajulikana kidogo ni David Wanda.
David Wanda.
So in my heart I told God, wacha hii album ilee watu wengi, si mimi tu. It's not for me only.
Okay.
Yeah.
What were you considering in picking artists that you're featuring in your album?
Nothing. Imagine nothing.
Even if uko secular.
Okay, yeah, of course lazima uimbe gospel, but sikuwa na criteria yoyote juu nilisema nikianza the only thing is, are you born again? Unapenda Mungu, umeokoka na unaimba nyimbo za gospel, upcoming artist.
Aha. Aha. Aha.
But nilikuwa naangalia, nikianza kuangalia criteria mingi watu wengi wata fall off, unaona?
Ah, ah.
Kama mtu kama Amy, nikianza kuangalia following, huyo ni msichana very new, very fresh.
Yeah.
And she's very fresh.
Una understand? Hata tukifanya rehearsal, babe, unakumbuka venye alikuwa amestuka mpaka alikuwa anasema mama niimbe na mask kuogopa.
Eh.
Fanya rehearsal ya album, yeah, she's never had such a platform.
Oh.
Yani so mimi nikasema, mimi nikakumbuka nikianza watu wengi walininullify.
Ah. Yeah, walikuchukulia poa tu. Waliona huyu
Walinionyesha huyu hakuna mahali Size 8 anaenda.
Wrote you off.
So nikasema Mungu nitumie mimi kama platform, kama njia, kama stone, wengine waonekane in the album. Yes.
Okay, kuna mtu kama Iyanii pia amehusika. Iyanii ni msanii ambaye anafanya secular. Iyanii ni msanii ambaye ametoa wimbo ambao unaitwa Pombe.
Sijaisikia by the way.
Whoa.
Hujaisikia?
For real.
Sijaisikia pombe.
So watu wengi wali DJ Mo anajua.
Najua zote. Mimi nafanya research, mimi nafanya mimi
Wewe DJ,
Yes,
nafanya, lazima
inakuja na kazi.
DJ, yes.
Yeah.
nisikie competition iko vipi.
Mo.
Inakuja na kazi.
Nani alikame up na idea ya kumweka Iyanii kwenye ngoma?
But hata nataka aseme hii testimony peke yake because we had gone somewhere. Wacha akwambie.
Wacha nikwambie. We had gone somewhere, tulikuwa na event Eldoret.
Eldoret.
Then I met this, tulikuwa masanii, tuko tunaenda kufeed the needy at Jawabu Center. So tukiwa hapo kwa watoto tunawasaidia, tunakaa na watoto. Then a young man approaches me, very nice, very polite, roho safi. Akaniongelesha roho safi, ananiongelesha vizuri, ana maneno, yani nikaona kijana roho safi. Honestly niliona tu mtu roho safi, na ni rare kupata watu wako na roho safi. So nikaenda kwa bwanangu nikamuuliza, ule ni nani roho safi hivi? Ule ni nani? Bwanangu akaniambia anaitwa Iyanii.
Very talented, by the way.
Nikamuuliza Iyanii ni artist? Bwanangu akaniambia ni secular artist, na sasa ndio ako na the biggest secular song. Nikaambia bwanangu Pombe.
Inaitwa Pombe. Ngoma ya club.
Nikauliza, nikaangalia, nikauliza bwanangu, but mi nikimwangalia naona mtu yani roho safi, siwezi, I don't know how to explain. Ushaona mtu uko na tu roho, na ni rare kumeet watu roho safi. So bwanangu akaniambia, oh, ndo ameimba secular kubwa. Nikasema sitaki kusikia hiyo song juu nitaanza perception yangu towards him ita change.
Ah, so hujaisikia ngoma yake?
Hata kidogo.
Mpaka leo hujui ngoma yake?
Hata sijui.
Are you serious?
Kwa sababu sitaki kuchange ile kitu perception niliona ni mjudge na ile kitu ameimba.
The perception.
Unaona? Juu mpaka
That's good.
Very.
tukaenda studio.
Baadaye hakuwa anamjua genuinely.
Sikuwa namjua.
Alikuja akaniuliza huyu ni nani hivyo. Ni yani kama umeinteract naye, he's very humble.
Na yani uzuri, very, very humble, very nice.
Ah, naturally, Iyanii is a very cool guy.
Yani ni cool, humble, very nice, very respectful.
Very cool.
Yani ni always smiling,
Always smiling.
Always smiling.
yes, grateful.
Always humble.
Yani it's rare to meet such a person. Unajua?
Ni ukweli.
Sasa ndio bwanangu akaniambia huyo ndo ako na now the biggest secular song sahi.
But
Nikasema sitaki kusikia hiyo song because itani change.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi hujasikiza ngoma yake?
Sijasikia hata secular hata moja yake sijasikia, because sitaki inibadilishe nianze
Perception.
mindset yake.
kumwangalia sasa na flesh, na kwa sababu Biblia inatuambia tuangalie mtu na roho.
Oh, true.
Unaangalia, so nikianza kumjudge na ile kitu ameimba, nikamuuliza hata nikamuuliza, tukaongea sana, tukaongea, akaniambia, nikamuuliza na feel uko na seed ya God. Hivyo ndio mimi nilimuuliza, niliona seed ya Mungu ndani yake. Nikamwambia mimi na feel uko na seed ya God, we ni mtu extraordinary na hata kingdom ya God utashake sana. Akaniambia hata nishaiandika gospel.
Ah,
Akaniambia aliandika hii nyimbo 5 years ago. Nikamwambia niimbie. Hiyo ndio wimbo iko kwa album.
Ala!
He wrote it 5 years ago.
interesting.
Na ndio ngoma mmefanya?
Yes.
Hey, a very deep song.
A very deep gospel song.
As it
He wrote it 5 years ago. When he started singing the song, nikasema, you see, because everyone alikuwa ananishuku. When he sang that song, the whole studio, watu walianza kulia.
Oh my.
Oh, really?
Yes, kwa sababu nyimbo ni deep.
Wow.
Yani si gospel juujuu.
Aha.
Gospel deep.
kulikuwa na watu wengi sana kina Arrow Bwoy, kila mtu alikuwa kwa studio.
Yani
It was very deep.
tulikuwa wengi kwenye studio. Watu yani walikuwa emotional. Yani watu mpaka nikamwambia hii nyimbo, hii wimbo umeimba imejaa yani wimbo imejaa uwepo wa Mungu.
Flash, naomba utayarishe hiyo ngoma tafadhali.
Akaniambia alikuwa very deep that time kwa God akiandika hiyo song. Na mimi nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia usikubali hii song ipotee. Cause wacha hii ujumbe itoke juu hiyo ngoma ni Mungu alimpatia.
Ujumbe ufike.
Nikasema nitaimba na yeye, watu wakinipiga mawe ni sawa.
It's okay.
Mimi simuoni na ile ameimba. Mi naona na ile kitu iko ndani yake.
Ah, okay.
Unaona, kwa sababu mimi nikamwambia, yani when I was singing secular, watu wangedhani
Utaokoka hata.
nina umungu wowote, any seed in me.
Yeah.
Unaona, kwa sababu tunaangalianga watu tuna write off. Una understand? Na mimi nilikamwambia ni rare kupata mtu ako kwa dunia ana roho kama yako. Hivyo ndo nilikuwa namwambia. Hauna maneno, respectful nini, hata yani venye hata naongelesha bwanangu, venye ananiongelesha, sijui kama unanielewa. And when we recorded this song niliipenda, na ndio number 1 song kwa album.
So hii ngoma ni yako, ni yenu ama ni collaboration?
Ni collabo written by Iyanii.
Oh.
Tumeimba pamoja, lakini ni vizuri niseme ukweli.
Aha. Aha.
It is written by Iyanii. Hata venye nilitumia bwanangu after tutoke studio, ni Iyanii alikutumia ama ni mimi?
I think ni iyanii alinitumia kwanza. Ni iyanii alitumia.
Hebu ambie kama ulishtuka hata wewe.
Baadaye hata sikuamini. Juu unajua sasa venye tulibonga, wakaenda studio tu kujibamba, yani nikaona amenirushia kwa WhatsApp.
Hey.
Nikasikiza, nikasikiza, it's a very deep. Baadaye utafikiria because venye tunajua iyanii from marafiki na nini na nini to hii ngoma hawezi amini the same person.
Two different people.
Wacha tusikize hii ngoma.
And he wrote the song 5
5 years ago.
Years ago.
years ago.
He was very deep in
5 years ago.
In God.
God. Yes.
I'd want to know his testimony.
Yes.
So
Hiyo siku moja itabidi tumlete.
Yes. Ah, Tabidi. I'd want to know his testimony.
Tamleta.
yes.
He must have a story.
Huyu msanii ambaye anafanya secular huyu, iyanii ambaye ameimba pombe, leta pombe, ngoma ambayo ni anthem kila mahali, ndio ameweza kufanya hii kazi, na ndio kitu ambacho Size 8 amesema kwamba don't judge anyone by vile umemsikia, vile unamuona, judge the heart, yani moyo wake.
Leta pombe. Don't.
Na kiukweli tu iyanii ni msanii ambaye ana talanta kubwa sana, umeishuhudia, na pia katika uandishi, uimbaji ni hatari.
By the way, do you still
Do you nowadays listen to secular music?
I don't.
Still?
Isisikizangi. That's why sikuwa najua iyanii. You know he's new.
Wewe hausikizi secular kabisa?
Uliza bwanangu kama unadhani yako hapa.
Hata sikizangi.
Hata.
Hata sijui Mbosso, unamjua?
Hata.
Muulize.
Ngoja, unamjua Mbosso?
Aki wewe utafanya nitatu watu watanitweet mbona siwajui.
Haya.
Lazima msanii akuwe mbibi sana.
Lakini Otile unamjua?
Lakini for me, Otile tulikuwa tunaimba naye gospel.
Otile unamuelewa? Eh?
Hey.
Lini?
Sasa unaona mjui mwenyewe ndio mjui industry.
Ah, Size 8.
Kitambo hiyo studio ilikuwa inaitwa studio nani babe?
Dr. Ed.
Eddie, Dr. Eddie.
Eh?
Nilijua Otile kwa studio ya Dr. Eddie even before he started singing secular.
Alikuwa anaimba gospel?
Sijui kama alikuwa anaimba gospel, but tulikuwa tunapatana kwa gospel studio. Mimi nilishtuka kusikia Otile anaimba hiyo pande nyingine. Nilimjua even before Kenya imjue.
Eh. Wa.
Yes.
Kwa hivyo wasanii unasikia tu majina lakini hauwaelewi. Sasa unasikia majina.
Majina najua.
Watu wengi kama Otile nilimjua kitambo sana. Una understand? Lakini wale wapya, wale niliwajua nikiwa kwa dunia na bado of course nawakumbuka. Lakini wengine wapya na nyimbo zao mpya si for real, si kudanganyana.
Okay, hii inamaanisha kwamba labda ukisikiza secular zinakuondoa katika imani ama?
Unajua, mimi nitaongea na mtu asinichukulie vibaya.
Okay.
Si ndio? Like mimi naongea tu sichwa kuchukuliwa vibaya. Biblia inasema everything that is clean, everything that is pure, everything that is praiseworthy, do those things. Unaelewa? Na siwezi taka kukwaza Roho Mtakatifu.
Okay.
Sisemi ati sisikizi kwa sababu na feel niko more righteous, hapana. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine.
Ngine.
Sitaki kujiweka kwa ma temptation. Number one.
Ah.
Number two, sitaki kukwaza Roho Mtakatifu.
Lakini hiyo anaimba nyimbo za mapenzi kama Otile, mapenzi ya pale, na unajua yuko kwenye mapenzi.
Ndio nasema sina shida.
Unaweza ukaweka Otile Brown mkiwa nyumbani na mpenzi wako mna dance naye.
Sasa unaona umeanza, unaona sasa ndio sikuwa nataka generally tuseme tu kila mtu, alafu najua nilikuwa kwa hiyo world, sitaki kurudi.
Okay.
Unaona? Yes.
Baadaye DJ Mo, wewe mke wako ni pastor.
Yeah. Yes.
Mke wako ni ameshikilia ni imani sana. Wewe unajua mpaka hizi pombe, mbona hukutaka kwenda kwenye hiyo njia?
Okay, sasa unajua sasa tukifuatana hivyo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila mtu ako na wito wake. Unajua inakuwa kila mtu anakuwa na wito wake. Alafu unajua mimi nakwambia lazima pia kwa nyumba tukue balance vizuri. Because hata tunaweza enda studio, producer acheze ngoma, niambie acha mchezo umesample na kujua wewe umesample.
Ah.
Unaweza sasa ukimwekelea hiyo hawezi jua maybe saa zingine.
So wewe unazisikiliza hata ukiwa kwenye gari
Mimi ninakwambia najua muziki. Mimi najua muziki, wewe jua hivyo zote.
secular and lakini ukiingia nyumbani huwezi cheza.
Mpaka nyimbo tena. By the way, home hatuchezangi muziki sana sana by the way. Home maybe tuko ma movies, muziki maybe mtu acheza kwa gari. Unaona?
And what
Really?
Na kila mtu ako na gari yake.
tulikuwa tunaongea kuhusu friendship, what we were talking about friendship, mo anajua sitaki huku ni mahali nimetoka, sitaki kurudi huko. So unaona?
Ah.
So kama sipendi kitu hatafanya
Ah.
But this afanya.
nikiwa like ananipenda hivyo, hatafanya nikiwa
Eh. Ah.
Alafu na kama saa zingine unajua venye God pia ametuweka iko vizuri, kama unakuta sasa ako na gari yake, mimi niko na gari yangu saa zingine.
Eh.
Ako na TV ingine anaweza enda kwa TV huko bedroom awache ama niwachie
Akibe.
Ah.
chini ama vice versa.
Ah.
So lazima tuna respect nini ya mtu, place ya mtu, which is good.
Vitu. Okay, I like the fact that kwenye muziki unaelewa na pia umesupport wasanii wengi sana.
Yeah.
Na system unit ililea most of these artists, Bahati, Willy Pozee, nani, hao ni wasanii ambao uliwatoa.
Wote wamepitia wote.
DK kwenye beat umewaleta kwenye industry.
Wote. Ndio hiyo sasa.
What happened? Mbona siku hizi sijasikia ukiintroduce new ama labda sijui nifahamishe.
Hapana, sasa system unit tulichukua tukaingia side ya events sasa, ukinotice sana. We are doing more of corporate events ukiangalia.
Aha. Aha.
Tumeingia more of events, sound stage, whatever, na events namna hiyo.
Ah.
So kama ni support na support chini ya maji kama DJ Mo, not as a company.
Okay. Aha.
Yes.
Size 8 wewe ni mtu ambaye umekuwa ukimsupport sana Pozee. Willy Paul ni mtu ambaye ni umemshika mkono kwa mambo mengi sana. Hata akiwa bado anafanya secular, akiwa kwenye ni lakini sasa hivi anaimba muziki ambao ni secular, muziki wa kidunia ambao wewe husikizi sana.
What is your uhusiano wako na yeye kirafiki, kiroho ukoje?
Sisi ni brothers. Naweza sema Willy Paul is like my small brother, a mother, a brother from another mother. Alichukua njia yake. I respect his choice. Na mi nimechukua njia yangu, he respects my choice. Yes, but we are brothers and sisters.
Bado mnaongea ongea?
Sisi ni brother na sister. Ni kama for example ukiwa na ndugu yako akichagua njia, huwezi mdisown because amechagua njia, ni ndugu yako bado. But venye tu bwanangu anasema, you respect Lenga.
Hata mlifanya ngoma inaitwa Lenga.
Na kwa Lenga tuliambiana ukweli tu hadharani because we respect each other's path. Unamwambia wewe ulichukua hii path, sawa, mi I'm not saying it is right, but ni sawa, ni yako, na mimi nilichukua hii path, ni yangu, si ndio? And we are still friends, we are brother. Actually Willy Paul naweza muita ndugu yangu mdogo, my small brother.
Na wewe umwambii kwamba labda kama wakati mwingine unakuta na habari maskendo kwenye mitandao, do you take the moment labda kuongea naye, kumasa, kumshauri ama
Tunaongeanga sana na Willy Paul. Ni venye tu si vizuri kuweka vitu mtandaoni. You understand? He's my brother. He's my brother and we are good siblings.
Okay.
Yes.
What are you doing to bring him back to Jesus?
Ati? Si vitu zingine siwezi ongea kwa nini?
What are you doing back to
Kwa unajua lazima we protect people who your family.
Kwa radio.
Huwezi ongea kuhusu your family in public. Yes, but yes.
Wisdom ni mtu ambaye mimi nafahamu kwamba umemmentor. Wisdom.
Wisdom. Wisdom ni kijana mzuri sana. Na believe ako na potential mingi sana. Tunaongeanga sana kwa simu. Na believe Wisdom ako na wisdom yenye hata world haijaona. Yes.
Wisdom, wisdom.
Mbona ni jamaa amesema wisdom, wisdom?
No, I know. Wisdom like there's something.
Wisdom by the way, jamaa mpoa sana by the way. Unajua Wisdom anaweza kupigia sasa akwambia anauza mafuta ya ndege, kesho nafanya, unataka side mirror niko nayo, naleta simu nani kutoka TZ, tufanye. As in mse, napenda hustle yake.
Yeah.
Ujituma.
So yani ukisema Wisdom yani namuona tu na nje ni mse unifurahisha sana. Ni mse yani different, Wisdom.
Wisdom, wisdom.
Jamani.